Wakili wa serikali Bwana Shadrack Kimaro ameiambia mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa upelelezi katika kesi hiyo umekamilika, lakini hawawezi kuwasomea washtakiwa hao maelezo ya kosa kwa kuwa jalada la kesi hiyo bado lipo kwa mkurugenzi wa mashtaka. Aidha, amewataja watuhumiwa wengine wanaokabiliwa na kesi hiyo. Amesema ni mfanyabiashara Savirius Matembo na Philemon Manase ambao wanadaiwa kujihusisha na biashara ya nyara za serikali, uhujumu uchumi na kutoroka chini ya ulinzi halali wa askari. Amesema watuhumiwa hao wanadaiwa kutenda makosa hayo kati ya Januari mosi mwaka 2000 na Mei 2014 jijini Dar es Salaam, ambapo inadaiwa washtakiwa hao kwa pamoja walijihusisha kusafirisha vipande 706 vya meno ya tembo vyenye thamani ya shilingi bilioni 5.43. Wakili wa upande wa utetezi Nehemia Nkopo ameiambia mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa kesi hiyo ni ya muda mrefu, ambapo ni mara ya nne imekuwa ikitajwa bila kuendelea licha ya upande wa mashtaka kuiambia mahakama kuwa upelelezi umekamilika. Mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imeahirisha kesi hiyo hadi Juni 6 mwaka huu kwa ajili ya washtakiwa hao kusomewa maelezo ya kosa. Katika hatua nyingine, mtu mmoja mkazi wa Magomeni Makanya, Bwana Idi Omari, amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya kukamatwa na pipi 69 sawa na kilo 1 ya dawa za kulevya aina ya heroin na cocaine nyumbani kwake.
Wote kuhakikisha wanatoa taarifa zilizo sahihi kwa jeshi ili watu hao wanaojihusisha na uuzaji, usambazaji na utumiaji waweze kukamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Vilevile jeshi la polisi litaendelea kushirikiana na wananchi, wadau mbalimbali na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama kuhakikisha vita hivi vya madawa ya kulevya tunavipigana kwa pamoja.
Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.